Mtazamaji wa TJ Digital TV, mbele yangu, mbele yako ni mpiga picha na ni producer wa upande wa picha na video. Ni jina kubwa sana, anaitwa GRM. Basi GRM tunaenda kuzungumza naye ni kitu gani ambacho tumesikia na neno linaloitwa PP. PP. PP ni nini hasa, mheshimiwa GRM?
Okay, mimi nilichokuwa nasema yes, PP kirefu chake ni professional photographer. Tumekaa tukasema kama maengineer nao wana kifupi chao wanaitwa engineer, engineer fulani. Tukija kwa mtu aliyosoma CPA, CPA fulani. Tukasema kwa sisi wapiga picha, professional piga picha, kwa sababu unajua kwanza watu wanatofautisha mpiga picha na mwandishi wa habari. Kwamba ni vitu vitu, kuna mpiga picha anaweza kuwa mwandishi wa habari, lakini kuna mpiga picha ambaye sio lazima kuwa mwandishi wa habari. Kwa sasa sisi ambao sio waandishi wa habari lakini wapiga picha, tukasema mwisho wa siku na sisi tuje na jina letu, yani kwamba tutambulike professional photographer, ndio PP. Kama mimi naitwa Gabriel Makupa, niitwe PP Gabriel Makupa. Lakini ili litokee lazima of course tusajili, tuwe na bodi yetu iwe strong, tuweke standard, tuweke watu wapate training ambayo ndio sasa anapata ile title ya PP fulani, au ni kama wanasheria kwamba kuna mwanasheria and then na kuna hiyo advocate au wanaita sijui wakili msomi. Kwamba ukisoma sheria haijamaanisha kwamba umekuwa advocate, mpaka lazima uende ukasome tena ndio unakuja kuwa huyo wakili msomi au advocate. Kwa the same na sisi wapiga picha, hiyo PP professional photographer, kwamba through body yetu ambayo tutaianzisha tunaendelea nayo, then tuweze kutoa training, mtu apate mafunzo, asome protocol, itifaki, ajue nini na nini, tunaweka standard, then unapewa sasa hiyo, unakuwa ni PP. Yes. Of course hilo liko kwenye ndio plani. Kama leo tumekutana kwenye hii forum ya wapiga picha. I'm sure hii forum inaweza kuwa mwisho wa siku ikawa na bodi, ikawa na chama hicho kiko strong, kimesajiliwa and then kianze kufanya mchakato. Lakini pia kwenye hii industry yetu ina challenge moja. Kwamba hatujaweka standard. Yaani hakuna standard. Mfano kuna event labda au VIPs, no, VIPs naongea labda rais, makamu wa rais, waziri mkuu. Umepata kazi kwenda kufanya. Hakuna seti ya vifaa. Bwana natumia vifaa gani? Kwamba bwana unajua at least siku hizi unajua kwamba sisi tumeonekana wapiga picha tuna watu wa fujo, hizi shughuli za state za hizo unakuta tunatengwa hapa, tunakaa hapa. Lakini sasa hiyo inatokana nini? Kwa sababu kila mtu ana kifaa tofauti. Mimi na lensi inaanzia 70 200, ile ni ya mbali, mwingine ana 50 ambayo ni ya karibu. Yeye anataka kusogea ili apate vizuri, mimi nataka nikae mbali ili nipate vizuri. Lakini kwa kuna standard bwana, ukienda kwenye hizi sherehe equipment zinazotakiwa ni hizi hapa. Kwanza hata kwenye bei, of course zina gharama, sio kila mtu ataweza ku afford. Lakini pale sasa itaanza kuweka mchakato kwamba bwana hii ni hivi, kwamba hata malipo yatabadilika, kwa sababu mtu atathamini sasa hii kamera value yake inajulikana, ana hii pass ya kufanya huko kazi kwenye VIP bila tatizo, ndio mambo yanaenda. Lakini hiyo ndio itafanya change. Tunataka maslahi, lakini sasa hamna style. Leo ikitokea kazi nataka mpiga picha, mimi nitakuja na kamera changu kidogo, mwingine atakuja na lens kubwa ina thamani kubwa, lakini wote tunatreatiwa kitu kimoja. Lakini tukitaka kufanya mabadiliko sasa, lazima kuwe na hiyo class. Ni kama wakandarasi, kuna mkandarasi ambaye anaweza kujenga gorofa kuanzia sijui 4, mwingine haruhusiwi gorofa. Ni zile standard kwamba bwana, mimi kazi ya VIP siwezi kufanya kwa sababu sina lens kubwa au nikakodi, na kama kikodi ni gharama, it means atachaji tofauti. Yes.